Kipindi hiki cha Mshike Mshike kinaletwa kwenu kwa udhamini wa maji ya kunywa ya Uhai. Maji ni uhai.
Taifa Stars kuifuata The Amavubi hapo kesho, wakati wenyeji wakitangaza kujifua mara mbili kwa siku. Waziri wa michezo Cameroon Ismail Bidong aitoa hofu dunia, asema Cameroon ipo tayari kuhodhi AFCON ya mwaka 2019. Na Angel Maria Villar na maafisa wengine nchini Hispania washikiliwa kwa tuhuma za rushwa. Kwa hisani ya maji ya uhai nakwambia karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, tangazia mengi tu ya kimichezo. Karibu.
Cool and refreshing Uhai drinking water kutoka Azam.
I pick myself up when I fall down, 'cause no one ain't helping me. I feel like I'm on my own now, but I'm gonna make this story. Yeah, you don't know my name yet, but I tell you this for free. Yeah, I am a star tonight. Yeah, I am a star tonight. I can't give up right now. Can't give up right now.
Oh, he's done! And it's come for Tielemans! He's done it again! Is this the moment? It is the moment! Oh, what a goal! Oh, sensational! What an effort and what a goal!
Can't give up right now.
Arsenal win the FA Cup for a 13th time. Feyenoord are on top again.
They are the new champion de France.
Anderlecht 2016-17 Jupiler Pro League champions.
Makala yetu ya Mshike Mshike Viwanjani. Kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars kitaondoka kesho saa 4 kamili asubuhi jijini Mwanza kuja Dar es Salaam kuunganisha ndege kwenda Kigali, Rwanda kwa ajili ya mechi ya marudiano na wenyeji kuwania tiketi ya fainali za mataifa bingwa Afrika maarufu kama CHAN mwaka 2018 nchini Kenya. Ali Bakari ana taarifa zaidi.
Kwa moja kwenye mechi ya kwanza uwanja wa CCM Kirumba mjini Mwanza Jumamosi. Stars na Amavubi zitarudiana Julai 22 uwanja wa Amahoro mjini Kigali katika mchezo wa kuamua timu ya kusonga mbele kwenye michuano hiyo inayohusisha wachezaji wanaocheza nchini mwao pekee. Afisa habari wa shirikisho la soka Tanzania TFF Alfred Lucas amesema kwamba yamefanyika mabadiliko na sasa Taifa Stars ya kocha Salum Shaban Mayanga itaondoka Jumatano badala ya Alhamisi ili kuwaweka sawa kisaikolojia wachezaji pamoja na hali ya utulivu wakiwa nchini Rwanda kabla ya mchezo huo. Lucas amesema kikosi hicho kina majeruhi wawili tu ambao wote walinzi wa kulia Shomari Kapombe na Hassan Kesi, ambao hata hivyo wote watasafiri na timu kesho. Jumamosi Stars ilianza kwa kusuasua kampeni za kuwania tiketi ya CHAN mwaka 2018 nchini Kenya baada ya kulazimishwa sare ya 1-1 na Rwanda katika mchezo wa kwanza wa raundi ya kwanza ya mtoano.
Matokeo hayo yanamaanisha Taifa Stars italazimika kwenda kushinda ugenini au kupata sare ya kuanzia magoli mawili mjini Kigali Julai 22 ili kusonga mbele katika kuwania tiketi ya CHAN mwakani, ambako itamenyana na mshindi kati ya Sudani Kusini na Uganda zilizotoa sare ya 0-0 wiki iliyopita mjini Juba. Kwa upande wa Rwanda, suluhu au ushindi utawasaidia kusonga mbele.
Nako huko kwa upande wa timu ya taifa ya Rwanda, The Amavubi yenyewe imeendelea na mazoezi kujiandaa na mchezo wake mkondo wa pili wa kuisaka tiketi ya kushiriki fainali za CHAN dhidi ya Tanzania wikendi hii, na inaarifiwa kwamba kikosi hicho kimefanya mazoezi mara mbili hii leo. Taarifa ifuatayo inaeleza zaidi.
The Amavubi imerejea Kigali Jumapili usiku ikitokea Mwanza na moja kwa moja ilielekea kambini Golden Tulip, eneo la Nyamata lililopo kusini mashariki mwa nchi ya Rwanda. Rwanda inahitaji suluhu ya bila kufungana kujihakikisha nafasi ya kusonga mbele, lakini ushindi wa kikosi hicho cha Antoine utawavusha kwenda hatua ya mwisho wa mchujo wa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kuelekea CHAN ya mwaka 2018 nchini Kenya. Mchezo wa kwanza uliopigwa uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, Rwanda na Tanzania zilitoka sare ya kufungana goli 1-1. Wageni Amavubi walihitaji dakika 18 tu kutikisa nyavu za Taifa Stars kupitia kwa Dominic Savio Nshuti, kabla ya nahodha wa Tanzania Himid Mao Mkami kuwasawazishia wenyeji jijini Mwanza. Baada ya mchezo wa kwanza, Antoine aliwasifu wachezaji wake ambao walitimiza kiu ya kupata goli la ugenini lililowapa faraja kuelekea kwenye mchezo wa marudiano Jumamosi hii uwanja wa Nyamirambo mjini Kigali. Mshindi wa jumla wa mechi kati ya Tanzania na Rwanda atacheza na mshindi wa mchezo baina ya Uganda The Cranes na Sudan Kusini kwenye raundi ya mwisho ya mchujo.
Tuelekee nchini Hispania ambapo rais wa shirikisho la soka nchini humo Angel Maria Villar kwa pamoja na mwanawe wa kiume na maafisa wengine watatu wa shirikisho hilo wamekamatwa kwa uchunguzi wa tuhuma za rushwa. Florian Kaijage anakuja na simulizi kamili.
Taarifa ya kikosi maalum cha kushughulikia rushwa nchini Hispania maarufu kama Guardia Civil imesema kwamba Villar, mwanawe Gorka Villar na maafisa wengine watatu walikamatwa wakati wanajiandaa kutoka ofisi za makao makuu ya shirikisho hilo. Villar pia ni makamu wa rais mkuu wa FIFA na UEFA, na polisi imesema kwamba watu wengine watatu waliokamatwa ni pamoja na Juan Padron, makamu wa rais wa masuala ya uchumi na rais na katibu wa shirikisho la Tenerife. Polisi imesema watu watano wamekamatwa kwa makosa ya kutumia vibaya madaraka yao, matumizi mabaya ya fedha, rushwa na kughushi nyaraka mbalimbali, na wote wanafanyiwa uchunguzi katika operesheni maalumu iliyopewa jina la Sul. Baada ya kukamatwa kwa vigogo hao, waziri wa elimu, utamaduni na michezo wa Hispania Inigo Mendes de Vigo alisema kupitia televisheni ya taifa ya nchi hiyo kwamba sheria za Hispania zinatimizwa, sheria ni sawa kwa wote na hakuna mtu aliye juu ya sheria. Shirikisho la soka Ulaya UEFA nalo likasema katika taarifa yake kwamba kuhusu taarifa ya Villar Leona hatuna cha kusema kwa sasa. Villar mwenye umri wa miaka 67 sasa amekuwa kiongozi wa soka la Hispania tangu mwaka 1988 na mafanikio yake ni pamoja na ushindi wa timu ya taifa wa kombe la dunia mwaka 2010 na kombe la Ulaya mwaka 2008 na 2012. Villar pia amekuwa kwenye siasa za FIFA na UEFA tangu miaka ya 1990 na amefanya kazi kwa karibu na viongozi mbalimbali wa kimataifa. Katika miaka ya karibuni, mtoto wake wa kiume Gorka amefanya kazi katika bodi ya soka Amerika Kusini CONMEBOL kama mkurugenzi wa sheria, kisha mtendaji mkuu na kama mkurugenzi mkuu wa marais watatu ambao nao walimulikwa na shirika la upelelezi la Marekani kwa ufisadi pia. Gorka Villar aliondoka CONMEBOL Julai 2016. Enzi zake Angel Maria Villar alikuwa kiungo wa Atletico Bilbao na timu ya taifa ya Hispania kabla ya kustaafu soka na kufanya kazi kama mwanasheria na kiongozi wa soka. Alichaguliwa kamati kuu ya UEFA miaka 25 iliyopita na ya FIFA miaka 19 iliyopita. Pia amekuwa mtu mzito katika kamati za marefa za FIFA na UEFA. Ni baada ya mafanikio hayo, Villar akaamua kupambana na kuchukua nafasi ya Michel Platini ya urais wa UEFA mwaka jana. Kabla ya kujiunga na CONMEBOL, Gorka Villar alikuwa mwanasheria maarufu wa masuala ya kimichezo mjini Madrid.
Alimsaidia mwendesha baiskeli Alberto Contador kushinda rufaa yake mahakama ya usuluhishi michezo CAS baada ya kupatikana na hatia ya kutumia dawa za kuongeza nguvu zilizopigwa marufuku michezoni mwaka 2010 kwenye mashindano ya kuwania taji la Tour de France.
Waziri wa michezo wa Cameroon Ismail Bidoung amehakikishia dunia kwa taifa lake lipo tayari kuhodhi mashindano ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON ya mwaka 2019 baada ya kuibuka hofu kutokana na matukio ya hivi karibuni. Kuyumba kwa uchumi wa Cameroon kumeibua hofu ya ukarabati wa michezo kutokamilika kwa wakati, na tayari shirikisho la soka barani Afrika CAF lilianza kuitazama Morocco na Algeria kama mbadala wa Cameroon. Kwa mujibu wa waziri huyo, amesema wamefanya mazungumzo na rais wa Cameroon Paul Biya, naye ametoa baraka zake kwa kuendelea na mipango ya awali ya kuhakikisha wanatimiza dhamana hiyo ya kuandaa fainali kubwa za AFCON. Angazia mfumo wa uendeshaji pamoja na muda wa kuanza na kumalizika kwa mashindano ya kombe la mataifa ya Afrika ni moja ya mjadala mkubwa ulioibuka katika mkutano wa siku mbili wa CAF pamoja na wadau mbalimbali nchini Morocco kujadili mustakabali wa maendeleo ya soka Afrika. Kwa sasa AFCON inafanyika mwezi Januari hadi Februari, jambo ambalo linawakera baadhi ya vilabu barani Ulaya ambako idadi kubwa ya wachezaji wa Afrika wanacheza huko. Lakini pia majadiliano yanayoendelea sasa huenda yakashuhudia ongezeko la idadi ya timu shiriki kutoka 16 hadi 24 baada ya rais wa CAF Ahmad kuanzisha hoja hiyo hii leo. Inaelezwa kitendo cha mashindano ya AFCON kufanyika kila baada ya miaka miwili kimezua malalamiko kwa vilabu vya Ulaya ambavyo vinawakosa wachezaji wake wakati wa mashindano muhimu kwa kigezo cha kombe hilo, na wachezaji wengi wakirejea wanakuwa na uchovu. Huenda sasa tukaishuhudia AFCON ikichezwa kati ya mwezi Juni na Julai na timu shiriki kufikia hadi 24.
De changement dans votre adresse à l'Assemblée.
Il n'y a rien qui ne peut se résoudre que par dialogue. Moi-même.
Michuano ya riadha ya dunia kwa vijana chini ya umri wa miaka 18 yamemalizika hivi karibuni jijini Nairobi nchini Kenya kwa wenyeji kujikusanyia jumla medali 15 zikiwemo 4 za dhahabu, 7 za fedha na zingine 4 za shaba. Mataifa takriban 28 miongoni mwa mataifa zaidi ya 100 yaliyoshiriki yamefanikiwa kuondoka na medali, wakati Tanzania ambayo ilipeleka wanariadha wawili tu imeambulia patupu. Shomari Mtalimu, mshiriki wa mbio za mita 1500 pamoja na Winifrida Makenje, mshiriki wa mita 200, wenyewe wameshika nafasi ya 7 kwenye kipute chao na kuifanya Tanzania ishindwe kutamkwa kwa mafanikio Nairobi nchini Kenya safari hii. Lakini mapema hii leo nimezungumza na Wilhelm Francis maarufu kama Gida Budai. Huyu ni katibu mkuu wa shirikisho la riadha Tanzania RT kuhusiana na hilo.
Maandalizi kwa kweli tulikuwa tumeishiwa. Kama nilivyosema, tumegharimia mashindano makubwa mawili makubwa ya dunia, kambi mpaka kuelekea Uganda, na mashindano yale ya Africa Zone 5 ambayo nchi 7 zilikuja. Tulijitegemea kila kitu, na mwaka huu chama cha riadha cha dunia kwenye yale mashindano ilitakiwa kutupatia angalau dola 15,000, lakini ilipatia dola 10,000 tu. Bado hatujapata maelezo kwa nini ile dola 5,000 haijaja, hatujapata maelezo, lakini tukajitahidi ili tuweze kuradi. Kwa hiyo tumeshindwa. Kwa nini tumeshindwa? Kwa sababu hatuna pesa.
Takriban miezi 7 sasa tangu umeingia madarakani, na kabla hapo ulikuwa mdau ambaye unapiga kelele kuhusiana na maendeleo ya riadha Tanzania, ukikosoa baadhi ya watu ambao walikutangulia kabla yako, hususan kwenye nafasi hiyo katibu. Umeingia madarakani, watu wanajiuliza nini hasa umekifanya mpaka sasa?
Kwa miezi hiyo 7 niseme kitu kimoja ambacho nimekifanya ambacho tangu mwaka 1991 haikufanyika, ni kwamba tupeleka watu 28 Uganda. Nikuulize kama utajua, cross country ya dunia iliyopita kabla ya hii ilifanyika China, walipelekwa watu 5. Sasa kutoka 5 hadi 20 hadi 28 ni sehemu kubwa. Lakini kingine ni kwamba wanariadha wanaokwenda walikuwa hawapati posho zao kama inavyotakiwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Leo hii hutampata mwanariadha hata mmoja mwenye kulalamika.
Kwa hapa tulipofika sasa, kwa hapa ambapo imefikia riadha ya Tanzania hivi sasa, watu waipime vipi riadha hii ya Tanzania ikilinganishwa na angalau hata taifa kama la Kenya hivi?
Kwanza Kenya imefikia pale kwa sababu wale washindi wa zamani wa Kenya, ambapo na sisi tuna washindi wetu wa zamani ambao kidogo wamezembea, Lakini wale washindi wa zamani wa Kenya kina Kipchoge Keino walikuja wakawekeza, walikuja wakatamani rekodi zao zivunjwe, tofauti na sisi. Sasa sisi hatujawekeza.
Tanzania imekuwa kama ni kichekesho katika baadhi ya mashindano makubwa ya riadha ikiwemo tu Olympic. Utamaduni wa kupeleka wanariadha wachache mno, watu wanajiuliza ni nini suluhisho la kudumu la hili?
Suluhisho sasa, suluhisho ni kwamba tuwe na vyetu. Suluhisho kwanza, RT iwe na ofisi yake, tuwe na platform ya mahala pa kukaa na kujenga hoja zetu, tuwe na kambi yetu ndogo. Hiyo ndio suluhisho, na mimi ni kuahidini tu kwamba hilo litafanyika kwa sababu tuna dira sasa. Tumeamua kukaa na kusema hapana, sasa basi. Imagine kama mtu angezaliwa hadi leo ana miaka 63, hana hata nyumba, hana hata mtoto, watu lazima watahoji. Kwa hivyo RT haina chochote, hatutalaumu kwa nini haina chochote.
Ni mapema hii leo katika mahojiano maalum na katibu mkuu wa RT Francis Gida Budai. Tarejea hivi punde.
Cool and refreshing Uhai drinking water kutoka Azam.
Finally, this August, the European football season returns to Fox Sports with live action from Ligue 1,
That is a stunning goal!
the Eredivisie,
Fantastic finish!
Scottish Premiership,
That's a sensational goal!
and the English Football League.
Super finish!
But there's more. World-class rugby from the NRL. The best football from North America with the MLS.
My goodness!
Basketball action from the groundbreaking Big Three.
And one.
Major League Baseball.
And gone!
And hard-hitting action with UFC from Mexico. Watch it all on Fox Sports.
Karibu kwa mara nyingine tena katika Mshike Mshike Viwanjani. Timu ya Mjini Magharibi kutoka visiwani Zanzibar imefanikiwa kutetea tena ubingwa wake baada ya kuibuka na ushindi mnono mabao 2-0 dhidi ya Fire Boys kutoka Karatu katika mchezo uliopigwa uwanja wa CCMJK wilayani Mbulu mkoani Manyara. Taarifa ya Idi Wesu inasomwa na Joseph Mtatiro.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbulu ambaye amefunga mashindano hayo amesema ni vyema wadau na viongozi mbalimbali wakawekeza zaidi kwa vijana ambao watalifikisha soka mbali, huku mkurugenzi wa mashindano Ali Mtumwa akiahidi mashindano hayo kuboreshwa mwakani.
Nimefurahi kuona Wanambulu wanapenda mpira. Nilifikiri tu riadha ambayo ndio Mbulu. Ukitaja riadha Tanzania ndio sawasawa umetaja riadha Jamaica au Ethiopia au sehemu nyingine. Kwa hiyo na hii inatupa sura ya kuonyesha kwamba tunaweza tukawekeza sana kwenye mpira, na wakati mwingine tusifikiri kuwekeza kwa watu wakubwa au kwa watu wenye umri mkubwa, na mpira haujengwi hivyo, unajengwa kuanzia watoto, na hii chini ya miaka 17 tunaona jinsi ambavyo wamejitahidi kufanya vizuri.
Tumeona tatizo kubwa ambalo ni changamoto kubwa timu kushindwa kuja, ni kwa sababu timu zote tunazozialika bado ni timu ambazo zinategemea kupata misaada, aidha kwa wanasiasa au kwa watu wengine tu ambao wana hali nzuri kama makampuni na kadhalika. Pindi wanapokuwa wanakosa nafasi, wanakosa msaada huo kutoka kwa watu wao, wanashindwa kuja. Hata kama wamefika dakika ya mwisho wamejiandaa, kama timu za Kenya zilishajiandaa, dakika za mwisho zimeshindwa kuja.
Mara baada ya kumalizika kwa mpambano wa fainali, makocha wa timu zote mbili wameelezea namna mchezo ulivyokuwa.
Ushindi huu umetokana na maandalizi ambayo tulikuwa tumejiandaa karibu miezi miwili kwa ajili ya mashindano haya, na leo hatimaye tumemaliza tukiwa mabingwa. Kwa hivyo maandalizi yetu yametusaidia kutufikisha hapa tulipo.
Vijana wangu wamecheza vizuri, lakini wapinzani wetu pia mimi na appreciate uwezo wao.
Kwa sababu wenzetu wamecheza vizuri, basi bahati ikawa upande wao.
Michuano hiyo imemalizika rasmi, imepigwa katika vituo vinne ambavyo ni Babati, Mbulu Mererani na Arusha, ikiwashirikisha vijana katika umri chini ya miaka 13, 15 na 17.
Utafutaji wa ajira kwa vijana hapa nchini umesababisha kushuka kwa mchezo wa mpira wa kikapu katika manispaa ya Musoma mkoani Mara, hatua ambayo imesababisha mchezo huo kupoteza mwelekeo ukilinganishwa na siku za nyuma ilivyokuwa. Taarifa ifuatayo ina undani wa hayo.
Francis Nyamko ni mwalimu wa mchezo wa basketball kwa muda mrefu hapa manispaa Musoma mkoani Mara. Anaeleza mshikemshike ya jinsi utafutaji wa ajira ulivyosababisha kushuka kwa mchezo huo.
Kwa asili ya mchezo huu katika mkoa wa Mara, timu ya Mwembeni Basketball Club ya Musoma imekuwa na mafanikio makubwa katika miaka ya 80 mpaka 90, lakini ilivyoingia katikati ya 90 kwenda 2000, swala la ajira limekuwa kikwazo kikubwa. Wachezaji wetu wengi wamekuwa wanakimbilia Dar es Salaam kwa ajili ya kupata ajira, hasa baada ya Dar es Salaam kuanzisha yale mashindano ya Dar Basketball Club yalikuwa na kiasi kikubwa cha pesa. Kwa hiyo wachezaji wetu wengi walivutiwa na pesa zilizokuwa zinapatikana Dar es Salaam.
Katibu wa chama cha mchezo huo mkoa wa Mara, John Oganje, anaeleza changamoto zilizopo katika mchezo huo licha ya kukimbiwa na baadhi ya wachezaji waliokwenda kutafuta maisha.
Kupata ufadhili kwa ajili ya kuendeleza mchezo huu hapa mkoani, ukizingatia vijana wapo wengi, lakini ukiwaita kuja kufanya mazoezi au kushiriki katika mchezo huu wa mchezo wa mpira kikapu, kinachosababisha kwamba tusifanikishe zoezi zima la kuendeleza mchezo huu ni ufadhili, kutokupata mipira na kupata viatu au jezi, na vile vile kikubwa zaidi kama hususan katika wilaya ya Musoma mjini tuna changamoto kubwa ya viwanja. Kwa sasa tunacheza kwenye kiwanja cha Matumaini katika vijana, ambako kiwanja hiki kiko chini ya kanisa la Roman Katoliki, na hapa huwa wanatuambia kwamba muda wowote wanaweza kufunga kituo hiki.
Kwa sasa mchezo wa basketball hauna ushindani tena hapa mkoani Mara kutokana na kukosekana kwa timu mbalimbali kutoka katika kata pamoja na wilaya za mkoa wa Mara. Augustine Mgendi, Azam Sports, Musoma.
Timu ya taifa ya Tanzania ya mchezo wa kuogelea ipo kwenye maandalizi ya mwisho ya kushiriki mashindano ya 17 ya dunia ya FINA yanayotarajiwa kufanyika mjini Budapest huko Hungary kuanzia Julai 23 hadi 30 mwaka huu. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Katika michezo hiyo ya Hungary, Tanzania itawakilishwa na wachezaji watatu ambao ni Hilali Hilali, Sonia Tomioto na Adili Barma. Akizungumza baada ya kumaliza mazoezi leo, Adil Barma ambaye anafanyia mazoezi yake hapa nchini amesema amejiandaa vizuri kuhakikisha anarudi na medali.
Naamka asubuhi nafanya training masaa 2, baada ya hapo naingia gym, nafanya cardio masaa 2 baada ya hapo, na hiyo ni jinsi nilivyojiandaa kwa ajili hizi mashindano. Najaribu kufanya personal best, naogelea event mbili, 50 meter breaststroke na 100 meter freestyle. Lengo yangu ni ku beat time zangu kwenye 100 meter freestyle na 50 meter breaststroke.
Wakizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa msafara wa timu hiyo Thuria Diria na katibu mkuu wa chama cha kuogelea nchini Ramadhan Mkoveka wamesema timu ipo kwenye maandalizi mazuri, ingawa wachezaji wengine wanafanya maandalizi yao nje ya nchi.
Tunaondoka tarehe 19 kutoka hapa kwenda Dubai. Tukifika Dubai tunakutana na mwogeleaji mwingine anaitwa Hilal Hilal. Yeye atakuwa anatoka kwenye kambi ya FINA iliyokuwa Thailand, na alafu tunaondoka naye kwenda naye Budapest. Tuna mwogeleaji wa mwingine msichana anaitwa Sonia Tomioto, yeye yuko London, anasoma, yeye anafanya mazoezi huko. Atajoin na sie tarehe huko Budapest pia. Maandalizi mpaka sasa hivi yamekwenda vizuri.
Kwa hakika sisi tunafanya maandalizi ya mashindano haya tukielekea katika michezo ya Olympic ya 2020 huko Japan, na kubwa ambalo tunaambia wachezaji wetu ni kwamba waweze kuimarisha mida yao ile ambayo inayotakiwa, kwa sababu hivi sasa tunakoelekea tunataka tuwe na timu ambayo inaenda kushindana katika mashindano Olympic. Kwa hii ni sehemu tu ya mashindano ambayo tunayatumia, na kuna mashindano mengine ambayo yanakuja.
Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.
Na zoezi la kuchukua fomu za kuwania uongozi wa chama cha wataalamu wa tiba za wanamichezo Tanzania TASMA limeanza vyema baada ya wanachama mbalimbali wa chama hicho kujitokeza kuwania nafasi kadhaa za uongozi katika uchaguzi uliopangwa kufanyika Agosti 5 mwaka huu kwenye ukumbi wa manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam.
Leo kuanzia muda huu tunaozungumza mpaka kesho saa 4 itakuwa ni kipindi cha kuweka pingamizi kama kuna mtu atakuwa anakusudia kumwekea pingamizi mwenzake. Na baada ya kuweka pingamizi ile kesho ifikapo pale saa 4, kwa nini tumeweka muda huo? Ni kwamba muda umebana kidogo kutokana na ratiba ambayo TFF ilipendekeza kwamba uchaguzi mkuu lazima ufanyike tarehe 5 mwezi wa 8. Kwa hiyo katika kupanga ile ratiba nakuta kwamba inabana na muda wa masaa 24 utatumika peke yake kupokea pingamizi na inatosha. Na kesho ile mchana kama kutakuwa na pingamizi kuanzia saa 8 tutasikiliza zile pingamizi kama zitakuwa zimekuwepo, lakini kama hakutakuwa na pingamizi basi tutaendelea tena siku ya tarehe 20 ambapo tutafanya usaili wa wagombea, na usaili wa wagombea utafanyika hapa hapa TFF.
Ondoke hapo ulipojiandaa na kipindi cha Tiki Taka kupitia Azam Sports HD. Lakini kwa sasa timu ya Mshike Mshike Viwanjani tunasema asante, asante pia kwa maji ya uhai. Mimi ni Fatma Abdallah Chikao, siku mwema.